Ni pole kwa taifa, lakini pia pole kwa wanamichezo na wapenda soka hapa nchini na pia wafanyabiashara. Wewe ni mmoja kati ya watu wafanyabiashara ambao mnasafiri kwenda kuchukua mizigo, mnakutana nao hii hali. Msiba umepokeaje wa mzee wetu?
Kwanza nimefika hapa kwa sehemu mbili. Nimefika hapa kama mwana kampuni ya Tosh Logistics, Tosh Cargo, nikiwa kama marketing manager, balozi wa kampuni, na nifika hapa kama mwana Simba. Kwa hiyo nifika hapa kuhakikisha watu wawili, watu wa Simba na watu wa Tosh Cargo, kwamba duniani tunapita na huyu ni mzee wetu mlezi kabisa, mzee ambaye amelea vijana, amelea watoto, amelea wamama. Kwa hiyo leo hii Mwenyezi Mungu amemchukua, tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini niwaambie tu na niwakumbushe binadamu wenzangu kwamba Allah anasema usisahau maneno sita. Maneno sita haya ndio yatakufanya ufike peponi ukiwa upo salama. Usisahau mawili, usiamini mawili, usikumbuke mawili. Maneno sita haya yamebeba ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno sita haya ndio maneno ambayo yatakufanya wewe binadamu uende sehemu sahihi. Usisahau mawili, usisahau kumcha Mungu wako, usisahau kama kuna kufa. Usisahau mawili, kumcha Mungu wako na kama kuna kufa. Ila usiamini mawili, usikumbuke mawili, usikumbuke mawili, usikumbuke mabaya unayofanyiwa. Bahati mbaya, aidha rafiki yako, ndugu yako amekufanyia ubaya, basi usikumbuke ubaya unaofanyiwa na usikumbuke wema unaofanya. Wengine wanafanya wema lakini wanasahau. Sasa usikumbuke wema unaofanya. Fanya wema mpaka siku ya mwisho wako. Wasaidie watu hadi siku ya mwisho wako, sababu hujui lini unakufa, lini utaondoka, lini utaacha dunia. Kwa hiyo usikumbuke wema unaofanya na usisahau mawili haya, ndio hayo, wema unaofanya na mabaya unaofanyiwa, usiyakumbuke. Lakini usiamini mawili. Usiamini kumpatia siri mwanamke wako au mke wako ukaamini ni siri. Mpatie siri mke wako ambao sio siri. Usiamini kumpatia siri mke wako ambao ni siri. Mpatie siri mke wako ambao sio siri. Hii ni maneno yapo kwenye kitabu. Lakini usiamini kutoa ushahidi kwa watu ambao wanaweza kuoana ukaamini pale kuna usalama. Kwa ndugu yangu bana, mimi nawashukuru sana watu waliokuja msibani, na niwape sana pole sana watu wa GSM na Silent Ocean na familia nzima kwa ujumla. Mimi kama Issa kijana wao, nawaambia pole sana, pole sana. Hii ni safari yetu moja na ni safari ambayo mtu yoyote itamkuta, lakini Allah atujalie mwisho mwema, Allah atujalie maisha ambayo itakuwa ni mazuri ya duniani na kesho akhera. Allah awajalie watu wote walokufa wawe ni makazi mema huko walipo. Kwa hiyo ndugu yangu bana, mimi nawashukuru sana. Leo ni siku ya huzuni kidogo, sio siku ya mbwembwe wala na maneno fulani ya shobo hakuna. Tunashukuru sana na washukuru sana.
La mwisho, wakati msiba unaendelea, mzee Mchachu alipewa nafasi ya kuwakilisha wazee wa Simba, kuwakilisha upande wa Simba ambao hawakufika hapa kwa sababu tunafahamu wameingia saa 8 kutokea kule Morocco, kwa hiyo uchovu wa safari umewafanya kufika. Nafasi hii kwa Mchachu na kuwakilishwa kwa Simba kwake kumekupa somo gani hizo?
Mzee Mchachu ni mzee wetu mlezi, mzee wa Ilala, mzee wangu namheshimu sana, na ni mzee ambaye ana hekima, busara, na maana kafika hapa. Na watu wa Simba wamefika wengi sana hapa. Watu wa Simba ni waungwana. Watu wa Simba ni watu ambao wanajua nini maana ya shida, nini maana ya furaha. Watu wa Simba ni watu ambao wajitambua, lakini watu wa Simba ni watu ambao wana jukumu kubwa la kutangaza nchi na kubeba nchi yao. Kwa hiyo sisi kufika hapa ni moja ya furaha kubwa, tumewahakikisha watu wa Simba, na licha ya wachezaji kufika hapa ni kwa sababu wameingia jioni hii na wamechoka, na unajua sasa safari ilikuwa ni mbali sana, lakini tuwaambie tu watu wa Simba walikuwepo hapa na wengi wamekuja, tuwasema nimewaona wengi sana, na mimi nikutana na watu wa Yanga, tumeongea mpira sio vita.